Nilitamani sana nifike Tandahimba mapema, najua kuna mengi ya kufanya, lakini pia maandalizi kuelekea hii siku ya kihistoria tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Ila kutokana na majukumu kadhaa nitachelewa, maana balaa linaanzia Mombasa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019. So nitatua Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2019 asubuhi mapema, then nitachukua chombo kuelekea pale mjini Tandahimba. Ila sasa siwezi fika Tandahimba bila kupitia Mtwara mjini kuwapa shukrani na kuwatakia heri ya mwaka mpya. So nitatua Nangwanda sijaona saa 5 asubuhi, tutapeana mkono wa mwaka mpya pale, then chombo inaruka mpaka Masasi, panaitwa Maswa Town saa 6:30 mchana chombo itatua pale uwanja wa Fisi. Nitafika kuwashukuru na kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Alafu chombo ikichomoka pale itatua Newala pale Sabasaba Stadium. Tukutane hapo wanangu wa Newala saa 7 mchana kweupe, chombo itapaa mpaka Mahuta pale Chikongo Stadium. Kutoka hapo sasa ndio tunatua mji mkuu, yani Tandahimba, namaanisha pale Tandahimba. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock the information zote ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, ili tukiwa tunacheka kazi kali kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Ebana, hapo mwanzoni nimeanza kukusomea post ambayo ameiposti mtu mzima Jeshi. Nikiongelea Jeshi hapa Tanzania kila mtu anakuwa anafahamu kabisa kwamba anamuongelea mtu mzima Harmonize. Harmonize tunafahamu kabisa kwamba nane ni siku ambayo hapa Tanzania imegubikwa na utitiri wa show za wasanii kufanyia show nyumbani kwao. Ifahamike kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz aka Simba Chibudi Chibudi atakuwa akifanya show mkoani Kigoma ambapo ndo nyumbani kwao hiyo siku ya tarehe 31, yani mwishoni kabisa mwa mwaka huu. Sasa na msanii Harmonize ameona sio kesi, anaenda kufanyia show mkoani Mtwara ambapo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amezaliwa mkoani Mtwara katika wilaya ya Tandahimba. Sasa Harmonize ameanza kutangaza baadhi ya vitu ambavyo ataweza kuvifanya pale ambapo ataingia kule mkoani Mtwara katika wilaya ya Tandahimba, lakini amesema hatafika tu katika wilaya ya Tandahimba bali ataanzia hata wilaya za jirani kama ratiba nilivyokusomea hapo mwanzoni. Lakini kikubwa kabisa ambacho Harmonize ameweza kutishia ni pale ambapo ameposti picha ya helikopta ambayo tayari kashaipiga chata ya Konde Music Worldwide, yani kama lebo yake tayari au kashaipiga logo yake kwa ajili ya kusafiri nayo kwenda nayo mkoani Mtwara siku ya tarehe 31. Kwa hiyo ratiba itakuwa kama hivyo. Ikumbuke kabisa kwamba Harmonize tayari kashatangaza kutoa zawadi pale Tandahimba sokoni hiyo siku ya tarehe 31 asubuhi. Kwa hiyo wale wakazi wa Tandahimba itabidi msogee mapema kabisa kwa ajili ya kuchukua zawadi za Harmonize. Pia Harmonize, watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda anaandaa mazingira ya kuja kugombea ubunge mwaka 2020. Ikumbuke kabisa kwamba Harmonize aliwahi kutajwa na Mheshimiwa Rais kwamba ni mtu ambaye anamtamani amuone akiwa ni mbunge wa Tandahimba mkoani Mtwara mwaka 2020. Sasa baada ya Harmonize kuwa ameposti hiyo posti ambayo inaonyesha ratiba yake, mimi nataka nisikuchoshe, usinichoshe wala tusichoshane. Nataka nikukimbize haraka hadi kwenye comment za Watanzania tuone Watanzania wanachangia vipi. Of course comments zilikuwa ni 50-50. Watu wamekuwa wakioji vitu tofauti tofauti kupitia comment za posti hiyo kwenye ukurasa wa Harmonize. Na kupeleka katika comment mtazamaji wangu, afu tunarudi kupiga story mob. Usiende popote, baki hapa hapa. Mmoja amesema sawa mkuu, mwingine amesema vipi show ya jana mbona haipostiwi mjeda. Mwingine amesema we trust you bro. Mwingine akasema tunyooshe baba. Mwingine akasema Konde Boy for everybody. Mwingine akasema jeshi. Mwingine kaandika, naona ni Kiruga cha kwao huko Mtwara, kaandika wako chinde na ndambe ngujiuge mwandao mbepopa da kaka. Ndo maneno ambayo ameandika. Kwa wale ambao mnaelewa hiki Kiruga cha kina Harmonize au mtu ambaye anaelewa hiki Kiruga anaweza akatuwekea tafsiri yake kwenye comment section. Ngoja nirudie kusoma. Ameandika hivi: wako chinde na ndambe Ngujiuge Mwandahao mbepo pa da kaka. Sasa sijaelewa amemaanisha nini. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment section kama unafahamu hicho kitu ambacho huyu mtu alikuwa anakimaanisha. Mtu mwingine kaandika na Moro I say, yani kuonyesha kwamba mtu wa Morogoro na yeye anahitaji show ya Harmonize. Mwingine kaandika amani, hatuna mpango na vinjiwa vyenu, tushachoka, wenzio wanasafiri na treni, wewe kweli unatulingishia kinjiwa kweli kaka. Bila shaka kinjiwa hapa wanamaanisha ile helikopta ambayo Harmonize ataweza kusafiri nayo. Mwingine kasema jeshi, mwingine kaweka 100%. Mwingine kasema sema nini, tutakuwa busy na treni tatizo, ila kama kuna biashara imetiki mjini basi ni Konde Boy na Simba, yani kujifanya wanabifu halafu wawapoteza machokochoko wengine, da, hii ni biashara. Mwingine kasema karibuni magari, mwingine kasema jeshi, mwingine kasema huu mwaka uishe tu, ila sijui 2020 itakuwaje. Mwingine kasema hiyo ratiba tu, wagonjwa wote wamepona, ja bless it. Mwingine kasema bei sawa na bure. Watu wanaendelea kutoa comment tofauti tofauti, lakini comment nyingi zilikuwa zimeandikwa jeshi. Mwingine kasema unamuiga Simba, una jipya wewe Harmonize. Comment ni nyingi kiukweli, wengi wanaweka matangazo yao. Kuna hii comment sitaweza kuisoma hewani. Mwingine kaandika keep it up Maniz. Mwingine kasema haya mambo alishafanya Mondi, huwezi kufanya makubwa kwenye game hii, ni kama umuigi Simba. Kwa hiyo ni mambo tofauti tofauti yameweza kuzungumziwa kuelekea katika show ya Harmonize ambayo itafanyika siku ya tarehe 31 kule Tandahimba mkoani Mtwara. Sasa Watanzania wengi wanachokisubiria ni ule ushindani ambao utakuwepo kati ya treni na helikopta. Ifahamike kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz ataondoka siku ya kesho mapema saa 2 kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, ambapo tayari Diamond Platnumz kashataja listi ya watu ambao ataondoka nao, lakini mpaka sasa hivi Harmonize hajataja mtu hata mmoja ambaye ataweza kumove naye kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea naye Tandahimba. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Harmonize atafanya show ya kijeshi, yani show ya kwake yeye kama yeye bila kumshirikisha mtu yeyote, ndio dhati, na anaamini kabisa watu wa nyumbani kwao, watu wa Mtwara na watu wa Makonde wataweza kumpokea vizuri kwa kile ambacho atakuwa anaenda kukiwakilisha kule mkoani kwake. Pia ikumbukwe kabisa kwamba msanii Rayvanny ambaye pia yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi, ambaye alifanya show siku ya jana, alifanya show mkoani Mbeya nyumbani kwao, na ambapo aliweza kusapotiwa na Diamond Platnumz. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa kabisa, ile show iliweza kufanya vizuri kutokana na kwamba watu wengi waliweza kuhudhuria, aliweza kuhudhuria Mheshimiwa Mwakyembe, watu tofauti tofauti, na Diamond Platnumz ndio mtu ambaye alisababisha ile show ya Rayvanny mkoani Mbeya iweze kuwa show ya bure kabisa, na watu wengi waliweza kumuunga mkono mtu mzima Rayvanny. Lakini kikubwa kabisa ni ile show ya Harmonize ambayo ilikuwa ifanyike Muleba mkoani Kagera siku ya jana ambayo ni siku ya tarehe 25, yani tunamaanisha Christmas, lakini show hiyo haijaweza kufanyika kutokana na sababu ambazo ni za hali ya hewa, kutokana na kwamba Harmonize mwenyewe aliweza kuthibitisha kupitia Insta story yake na kusema kwamba atarudi tena wilayani Muleba mkoani Kagera kurudi kupiga show nyingine, kutokana na kwamba show yake imeweza kuharibiwa na hali ya hewa, yani tunamaanisha mvua. Mvua ilinyesha nyingi na ikasababisha ile show iweze kuahirishwa. Kwa hiyo let us wait and see, tuone siku ya tarehe 31 itakuwaje, itakuwa ni siku ya aina gani? Itakuwa ni siku yenye ushindani mkubwa kiukweli, kwa sababu Kigoma, Diamond Platnumz atakuwa akikiwasha pamoja na timu yake nzima, pamoja na watu ambao ameweza kumove nao kutokea Dar es Salaam kuelekea nao Kigoma, pamoja na Harmonize na helikopta yake atakuwa akizunguka baadhi ya mitaa ya Mtwara akifanya tour tofauti au akifanya ukaguzi, kwa sababu mtu mwenyewe anajiita jeshi, akikagua watu wake wa nyumbani kule katika yale maeneo ambayo ameyataja ambayo nimekusomea kipindi naanza kutengeneza makala hii au kipindi naanza kukuletea taarifa hii. Bana, let us wait and see, tuone ni kitu gani kitaweza kufanyika hiyo siku ya tarehe 31. Mimi sina mengi, mimi nachotegemea, nategemea utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section hapo chini, au utaweza kuniandikia vitu tofauti tofauti, na kuomba kama unaelewa ile lugha ambayo Nilitaja kipindi nasoma comment ilikuwa inaonekana ni lugha ya kikabila, utaweza kunitafsiria na kuniwekea hapo kwenye comment section. Boom shakara.